Palitengwa maalum kwa ajili ya kumtumikia Mungu au miungu. Haleluya! Mahali ambapo palitengenezwa na pakatengwa kwa ajili ya kutumikia Mungu au miungu. Haleluya! Hiyo ni nini? Madhabahu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo hapa leo tuko mahali hapa ili kuzindua madhabahu hii, haleluya, ambayo ni madhabahu ya Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Madhabahu ya Mungu hii ni sehemu maalum sana, haleluya, kwa ajili ya Mungu ndani ya hili jengo.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Kuna vitu ambavyo huwezi kuvifanya katika maeneo haya, haleluya.
Amen.
Unaweza kufanya kuanzia hapa kwenda huko, lakini kuanzia hapa kwenda hivi kuna mambo huwezi fanya katika maeneo haya, maana panatengwa maalum.
Amen.
Haleluya! Ni mahali ambapo ni patakatifu. Haleluya!
Amen.
Mahali ambapo ni patakatifu. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu ainuliwe. Na ndio maana inahitajika wale ambao unakuta kwamba wanafanya kazi katika maeneo haya, haleluya, lazima wao pia nao ni watakatifu, njia zao ziko sawa, mienendo yao iko sawa. Haleluya, Bwana Yesu ainuliwe. Ni mahali ambapo ukija ukipaingia hovyo, ukiwa na takataka zako, unaweza kuumia, unaweza ukapata tabu, unaweza kupigwa na Mungu. Haleluya! Bado tutakapoizindua, mwenyeji wa maeneo haya atakuwa ni Mungu. Haleluya, haleluya!
Amen.
Sio kwa Mololo. Kuanzia hapa hivi kwenda hivi ni kwenu, lakini kutoka hapa kwenda hivi, haya maeneo ni ya nani? Ni ya Mungu. Haleluya! Na lazima uwe tayari ukiwa katika maeneo haya ufanye kile ambacho Mungu anataka, ufate sauti ya Mungu, ufate mwelekeo wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya, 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 haleluya! Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kama vile ilikuwa kwamba hili jambo tunataka kulifanya leo halijafanyika, haleluya, hii ilikuwa ni nyumba tu ya kawaida kama nyumba zingine, lakini kuanzia leo, haleluya, kuanzia leo itakuwa tofauti. Haleluya! Hutajiingilia jinsi unavyotaka, hutafanya jinsi unavyotaka, hutaenenda jinsi unavyotaka. Lazima ufuate sheria ya mwenye madhabahu, ambaye mwenye madhabahu ni Mungu aliye hai. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya, haleluya! Na ndio maana utakuta waabudu ibilisi wako na madhabahu. Haleluya. Illuminati wako na madhabahu. Haleluya. Ambapo kuna mahali wametengeneza na wakatenga, na kila madhabahu ina wahusika wanaotumika kwa ile madhabahu, wanaotumikia ile madhabahu. Haleluya. Ambapo hata wewe kule kando ukitaja hapo pale ni umwite yeye. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Huwezi kujitokea tu huko. Hapana. Lazima mwite mhusika. Mtumishi, hebu njoo. Na kama umesoma wapi?
Hapo chini.
Hapo chini.
Yes.
Hebu njoo. Nilikuwa naona tufanye hivi na hivi hivi na hivi hivyo. Haleluya. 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 Nataka kukuambia kitu kwamba mume wako ni mtumishi. Haleluya. Bwana apewe sifa. Anapokuwa amesimama katika maeneo haya kwenda hivi, si mume wako tena, ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Ni mtumishi kuanzia hapo kwenda hivyo, akishakanyaga hapo, mambo ya sweetie, mambo ya honey, Eh?
Babe.
Kwisha.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini wakati akishatoka kwa hii, akishatoka hapo akikanyaga huku, unaweza kumuita honey. Haleluya. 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 Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa sababu kuna watu ambao, haleluya, kama mume wake ni mtumishi, vile anavyomchukulia kule nyumbani, hata anapokuja akiwa kwa madhabahu anamchukulia vile vile. Na hapo ndipo mama wengi wanaumia. Na hata wengine wanakufa. Haleluya. Anasahau kwamba pale ambapo amekanyaga saa hiyo, haleluya, ni mahali kwingine. Haleluya. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Anakuwa sio wa kuchezea tena. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kama walikuwa na mautani yao ambao wanafanyiana kule nyumbani, haleluya, akikanyaga hii madhabahu ni wa Mungu, si wa kwako tena. Nasema si wa kwako tena. Haleluya. Hata kama mke ndiye mtumishi, wewe mume si mtumishi. Haleluya. Wakati ule mwanamke akishakanyaga kwa madhabahu, sio mke wako tena. Wewe kuja hapa mwanamke. Nani anasema? Kuja hapa mama. Lazima unakuja na adabu, mtumishi, kwa naomba kukuona. Haleluya. Mtumishi. Haleluya. Hadhi yake inabadilika. Jina lake linabadilika. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya. Na ndio maana wakati umeshajiunga na Illuminati, haleluya, wakati unapeleka sadaka, kuna wale wameandaliwa katika ule ufalme ambao ndio watapokea ile sadaka waende nayo kwa ile madhabahu yao. Haleluya. Hapo waseme huyu ni fulani wa fulani, sadaka yake ndio hii, anataka nini? Pesa.
Anataka magari.
Sio unakwenda bosi, mimi nimekuja hapa nataka magari. Hapana. Kuna wale walioandaliwa kwa ajili ya hiyo kazi, waliopangwa kwa ajili ya hiyo kazi. Kwa hiyo fika pale, wewe unapeana, yeye ndiye anapeleka kwa ule mkuu, anapeleka mahitaji yako, anamueleza. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Yeye ndiye anakuja anajibu kama imekubalika ama haijakubalika. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Iwe madhabahu ya Mungu, iwe madhabahu ya miungu, iwe madhabahu ya Illuminati, haleluya, inafanya kazi kwa sadaka.
Amina. Glory to God.
Haleluya. Haleluya. Inafanya kazi kwa sadaka, haifanyi kazi mkono mtupu, mdomo mtupu.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana wanapoziendea zile madhabahu, wanatoa watoto wao, wanatoa wake zao, wanatoa baba zao, wanatoa mama zao. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Ndipo utajiri upate kuja, utajiri uweze kuongezeka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hizi madhabahu zote mbili, haleluya, zinafanya kazi kwa sadaka.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya. Kwa hivyo na inategemea, je, hiyo madhabahu wakati ikitengenezwa, wakati ikizinduliwa, haleluya, hayo maeneo yakiwekwa wakfu kwamba ni maeneo ya Mungu, ni sadaka ya aina gani ilisimamishwa? Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya. Unakuta kuna watu kweli, kuna madhabahu za giza zinawasumbua, na zile madhabahu za giza za kwao zilisimamishwa kwa sadaka ya mbuzi. Yeye anakuja na kuku afungie madhabahu. Halo. Nini?
Hapo.
Hapa ikivunjwa hata isikiwi.
Wapi? Hakuna kitu.
Hakuna
Hata mtumishi apanue mdomo, aombe, afanye nini, lakini sadaka ndiye inasema.
Inanena.
Sadaka ndiyo inanena. Kama sadaka iliyosimamisha, haleluya, ni kubwa, na umeleta ambaye ni ndogo, eti unavunja.
Ati.
Eti. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Na ndio maana ukienda kwa mtumishi ambaye anaelewa, haleluya, atakwambia sikiza, hii madhabahu ya kwenu hii ilijengwa kwa mbuzi, haleluya. Kwa hiyo yatakana msimamishe mbuzi. Hazifanani. Hii madhabahu yenu ilisimamishwa na ng'ombe kweli watese, kwa hiyo itatika mtoe sadaka ya ng'ombe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukifika hapo unasema hapana, huyu anataka tu kula vitu vyetu. Haleluya. Haleluya. Wakati mwingine tunafanyaga ibada za kuvunja madhabahu. Unaambiwa kila mtu aje na sadaka. Haleluya. Kwa ajili ya kuvunja madhabahu ama kwa ajili ya kutengwa na madhabahu. Unajua kuna madhabahu zingine si za kuvunjwa, ni za kutengwa, unatengwa nazo. Kwa sababu bado sehemu kubwa ya familia kwenu wameikumbatia. Pengine wewe peke yako ndio unaofahamu na unataka kujitoa. Maombi yanayofanyika unatengwa na ile madhabahu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wewe umekuja utengwe na madhabahu iliyosimamishwa na ng'ombe au mbuzi. Haleluya. Unakuja na sadaka kwa bahasha ya shilingi 50. Halo.
Na labda hata bahasha yenyewe imenunuliwa ya pesa nyingi. Hata imetengenezwa na gharama kubwa. Unashangaa unaharibu bahasha ya watu.
Halo. Haleluya. Anasema tulivunjwa madhabahu lakini sijaona chochote. Ulisimamisha nini? Haleluya.
Alisimamisha mzigo. Na anataka madhabahu.
Wakati hiyo inayomsumbua ilijengwa Na ng'ombe.
Na ng'ombe. Alafu anataka kujitenga.
Anataka kujitenga.
Yaani ajikomboe.
Yaani ajikomboe.
Sasa anajikomboa na 50.
Anajikomboa na 50.
Nonsense.
Ambaye hata kifaranga hainui. Tena ya 50 umenung'unika sana ukitoa.
Sana.
Ile ile ilikuwa nimesukuma leo. Halo.
Tafuta change ukipata.
Umejaribu kutafuta change angalau hata utoe hata pound.
Hata 20.
Angalau 20.
Ukakosa.
Ukakosa. Haleluya. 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 Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya. Kuna madhabahu ambao wenyewe walikuja walisafiri kutoka Taita wakitaka madhabahu zivunjwe. Nikawaangalia nikamwambia Mungu anasema hapa ni sadaka ya mwanadamu ilitumika kusimamisha ile madhabahu. Sadaka ya mwanadamu ilitumika kusimamisha madhabahu ambayo inawamaliza. Kwa hivyo Mungu anasema yatakikana msimame na sadaka ya ng'ombe ngapi? Mbili. Fidia. Haleluya. Anaambia mtumishi, kwanza wakaenda baada kusema ni ghali sana, tatafuta bei rahisi. Haleluya. Ni ghali sana, tutafuta wa bei rahisi.
Tayari wameshaweka bei.
Tayari wameshaweka nini?
Kama pesa.
Ni kama pesa shaweka. Na kweli nasikia walienda juzi wakatafuta watu wakatoa shilingi 10,000. Haleluya. Kwa hivyo Mungu asema tofauti. Nikamwambia sikizeni, sikatai, lakini nawapa mwezi mmoja. Kitakachotokea mtaniambia. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Ndio nikajua watu hawaelewi madhabahu inaendaje. Madhabahu hazijafanana. Zimejengwa kwa karama mbalimbali, kwa Tofautiana. Bwana Yesu ainuliwe. Na pia wakati wapovunja, haleluya, lazima pia ile gharama ya kuvunja izidi ile ambayo ilisimamishwa.
Amen.
Haleluya. Ndipo hayo mambo yakaweza kuachilia kirahisi. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Lakini sasa hivi watu hawaelewi habari ya madhabahu. Siku hizi chochote naambia watu manabii mitano, hiyo ni madhabahu. Hiyo ni madhabahu. Ukiumwa na kichwa, hayo ni madhabahu ya kichwa. Madhabahu ya kichwa imetoka wapi? Eh? Hayo ni madhabahu ya mgongo, ndio maana mnamwaga na mgongo. Eh? Madhabahu ya kifua.
Hey.
Hizi ni magonjwa ya kawaida. Madhabahu ni mahali palipoandaliwa kwa ajili ya kutumikia Mungu au miungu, na kuna wale walioteuliwa.
Amen.
Haleluya. Sasa ukiniambia ni madhabahu ya mgongo, aliyeweka madhabahu kwa mgongo wako ni nani? Na ameandaliwa kwa gharama, sio hovyo.
Yes.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Elewa kwamba magonjwa ni tofauti na madhabahu. Haleluya. Naona ile familia nzima wako na pikipiki. Kwa hivyo inaonekana hapo kuna madhabahu ya pikipiki kwa hiyo familia. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Alafu kuna mambo ambayo siku hizi watumishi wengi wanatapeliwa.
Sana.
Watu wengi wametapeliwa. Haleluya. Maana madhabahu ambayo inakutesa, haleluya, iko kule Kilifi. Unaambiwa kwamba okay, tunaweza kuvunjia hapa hapa, tutaivuta kiroho tuilete hapa, alafu tuivunje.
Tingilie mbali.
Halo. Halo.
Hello.
Kama si kutapeliwa nini?
Nikutapeliwa.
Tapeliwa.
Hiyo madhabahu iko kule Western. Mnaivunjia Taveta.
Ati.
Mtaivuta kiroho na sadaka ikuje wapi? Ipite Nairobi, ipite Nakuru.
Ishuke. Kuja kaa parcel.
Inakuja kama pasa. Na watu wanakubali tu. Watu wanakubali. Wanatoa pesa. Haleluya. Wanatoa nini? Wanatoa pesa. Pesa zinaenda. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya. Kwa mfano nataka kuamua kwamba nataka kubomoa hili kanisa, si ndio? Mpaka tuje hapa ndio tulibomoe. Sema tunakaa hapa mjini tunabomoa kanisa ya Ngutini kiroho. Tunaivuta ikuje mpaka mjini kiroho. Halo. Kama kutoka mnaivuja kule, ukija kufika huku kanisa aliko lianguka, maana lilivunjiwa mjini. Hata ukikuta hiyo utakimbia. Haleluya. Kama mimi singekuja hii madhabahu nikiweka wakfu nikiwa mjini. Nyinyi mleta sadaka yenu tu wapi? Kule mjini na mimi nikawa alafu ni naiweka wakfu kiroho. Kwa hivyo nyinyi kaeni hapa, aminini kwamba ninaweka wakfu. Alafu na anoint madhabahu yako. Ndio naiona tu, lakini kwa imani na anoint madhabahu ya Ngutini na anoint ile za mjini. Tuache utapeli. Haleluya.
Amen.
Kila madhabahu iliandaliwa kwa gharama na inavunjwa kwa gharama. Inajengwa kwa gharama, inatengenezwa kwa gharama na inabomolewa kwa gharama. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya. Maandiko yanasema kwamba wakati Eliya alikuwa anashindana na manabii wa Baali, walikuwa wangapi?
Amen.
450. Eliya ndiye aliyekuwa nabii wa Bwana peke yake. Maandiko anasema. Haleluya. Akawaambia, sifanyeni hivi, mlete ng'ombe wawili, mtachinja wa kwenu.
Mtaweka hapo kwenye jiko, msiweke moto chini, bali muombe Mungu atakayejibu kwa moto awe ndiye Mungu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kwamba manabii wa Baali wakasema, kwanza hiyo ni vizuri, kwa sababu walijiona wao ni wengi. Nabii wa Mungu ni Eliya peke yake. Hawakujua kwamba Mungu hafanyi kazi na idadi ya watu. Haleluya. Mungu hafanyi kazi na idadi ya watu. Bwana Yesu apewe sifa. Manabii wa Baali walikuwa 450. Nabii wa Mungu alikuwa ni Eliya peke yake, mmoja. Na akawaambia, anzeni nyinyi kwa sababu nyinyi ndio wengi. Aliwaambia, anzeni nyinyi, maana nyinyi ndio wengi. Wakatengeneza. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Maandiko yanasema kwamba wakachinja yule ng'ombe, na pia na wao walitengeneza madhabahu. Haleluya. Maana maandiko kwamba walirukaruka kwa hiyo madhabahu walioitengeneza, wakiomba huyo Mungu wao, wakajikatakata kwa vyembe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuanzia asubuhi hadi adhuhuri hapakuwa na sauti. Eliya akaanza kuwafanyia dhihaka. Pengine Mungu ana wageni anaongea. Ama ilikuwa amelala anapumzika, ama yuko kwa gari anasafiri. Haleluya. Pigeni kelele zaidi. Haleluya. Maandiko mpaka wakajikatakata kwa vyembe. Hakuna kitu kilifanyika. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Maandiko inasema wakati ilipofika jioni, ndipo Eliya akawaambia, nikaribieni mimi. Tokeni huko, nikaribieni mimi. Maana kwamba kwanza akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyokuwa imeharibika. Hatua ya kwanza. Unajua kwamba madhabahu ni ya muhimu. Haleluya. Haleluya. Madhabahu mahali palipowekwa wakfu maalum kwa kumtumikia Mungu, ambapo hapaingii na kila mtu. Kuna watu maalum ambaye pia wamewekwa wakfu kwa ajili ya kutumika katika yale maeneo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Alipotengeneza madhabahu ya Bwana iliyokuwa imeharibika, akitumia mawe 12 yaliyosimamia kabila 12 za Israeli. Kila jiwe liliwakilisha kabila 12. Kwa mawe 12 akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Haleluya. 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 Bwana Yesu ainuliwe. Baada ya kutengeneza madhabahu iliyovunjika, maandiko yanasema kwamba akachinja yule ng'ombe. Alipochinja yule ng'ombe akabandika pale, hawakuweka moto chini. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanasema kwamba akaanza kuomba. Ukisoma vile alifanya, haleluya, hata hakuwa anaomba, alikuwa anaongea. Hebu soma pale, sikiza. Alikuwa anaongea wakujue. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu, hebu sikiza. Wao asubuhi mpaka jioni wakajikatakata kwa vyembe, wakagaragara chini, lakini Eliya alisimama. Lakini hatua ya kwanza alitengeneza madhabahu, akahakikisha iko sawa, akawaambia mwageni maji pipa 12. Haleluya, soma pale.
Tunasoma 36. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni.
Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni.
Eliya nabii akakaribia,
Eliya nabii akakaribia, akasema, E Bwana, Mungu wa Ibrahimu, na wa Isaka, na wa Israeli,
akasema, E Bwana, Mungu wa Ibrahimu, na wa Isaka, na wa Israeli, na ijulikane leo
na ijulikane leo ya kuwa
ya kuwa wewe ndiwe Mungu
wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa
katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote
nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
kwa neno lako. Usikie, e Bwana, usikie, ili watu hawa
Usikie, e Bwana, usikie, ili watu hawa
wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza
wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza mioyo wakurudie.
mioyo wakurudie.
Unisikie. Haleluya.
Amen.
Eliya alikuwa anaongea na Mungu.
Amen.
Na ukisoma haya maandiko, ukihesabu kwa hayo maneno ambayo Eliya aliongea yalikuwa ni maneno 21. Haleluya. Kwa maneno 21 ambayo Eliya aliongea akimweleza Mungu, moto ukashuka ukaiteketeza sadaka. Haleluya.
Amen.
Ukaiteketeza sadaka. Ule moto ukaramba mpaka mawe, ukaramba mpaka maji, kila kitu kikateketea, kila kitu kikamalizika. Bwana Yesu ainuliwe. Manabii wa Baali walipoona hayo, haleluya, wengine walianguka kifudifudi wakaanza kusujudu, wengine wakataka kukimbia. Eliya akasema wakamatane hao, asiokoke hata mmoja.
Amen.
Halo. Wakamateni asiokoke hata mmoja. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kuanzia dakika hiyo watu wakajua kwamba Mungu wa Eliya ndiye Mungu.
Amen.
Wale manabii wa Baali wakaenda wakauawa wote. Bwana Yesu apewe sifa, maana alikuwa ni manabii wa uongo. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya. Kuna kitu najifunza mahali hapa. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna hatari kubwa kama wewe ni nabii wa uongo, unastahili
Kifo.
Kufa. Halo.
Amen.
Eliya alisema wakamateni wote, na akaenda akawaua. Unastahili kuuawa. Kama wewe ni nabii wa uongo unastahili kuuawa. Kwa sababu gani? Utakuwa umepoteza watu wengi.
Yes.
Umeangamiza watu wengi.
Nafsi nyingi.
Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo hukumu yako inatakikana kifo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kuanzia saa hiyo wakaanza kusujudu, wakaomba Mungu wa Mungu, Mungu aliye hai. Bwana Yesu atukuzwe. Wakajua Mungu wa Eliya ndiye Mungu kwa sababu amejibu kwa moto. Kuna kitu nataka ujue hapa. Haleluya. Manabii wa Baali walikuwa na madhabahu ambayo warukaruka juu yake wakijikatakata kwa vyembe, hapakuwa na sauti wala moto haukushuka.
Yes.
Eliya akatengeneza madhabahu. Haleluya. Akaomba, moto ukashuka. Tofauti ilikuwa ni nini? Na zote zilikuwa ni madhabahu. Haleluya. Manabii wa Baali walikuwa na madhabahu, naye Eliya akawa na madhabahu, lakini Mungu wa Eliya akajibu kwa moto. Haleluya. Lakini kwa madhabahu ya Baali hapakuwa na chochote. Kwa nini?
Uzito wa sadaka.
Haleluya.
Mungu wanaomwabudu wao.
Haleluya. Kwa sababu wale manabii wa Baali walikuwa hawamtumikii Mungu aliye hai. Mungu wao alikuwa amekufa, alikuwa ni feki. Haleluya. Kwa mtu aliyekufa unatarajia sauti gani? Hata usije ukimsifu, wewe ni mzuri, wewe unapendeza, umpake mafuta, lakini sanamu unatarajia nini?
No response.
Kuna sauti nasikia? Haleluya. Mungu wao alikuwa amekufa, hakuwa Mungu aliye hai, lakini nabii Eliya alimtumikia Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Inamaanisha nini? Kama unamtumikia Mungu aliyekufa, madhabahu yako itakuwa imekufa. Ukimtumikia Mungu aliye hai, madhabahu yako itakuwa hai.
Amen. Hallelujah.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna kile nako kabati kuelewa, na mara nyingi madhabahu hufanya kazi kulingana vile iliambiwa ifanye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Madhabahu hufanya kazi kulingana vile iliambiwa. Haleluya. Na wakati huu ikiambiwa, ilikuwa inaambiwa kwa sadaka. Sadaka imesimamishwa. Kwa hii sadaka, hii madhabahu iponye watu, ifufue wafu, itajirishe watu, ifanikishe watu. Atakayesimama, atakayetumika kwa madhabahu haya, akuwe jambo hili na lile na lile. Haleluya. Kwa hivyo ni kwamba hii madhabahu tuko hapa leo kuiambia ifanye nini katika mji huu, ifanye nini katika maeneo haya, ifanye nini kwa washirika wa mahali hapa. Bwana Yesu ainuliwe. Ndipo tasimamisha sadaka na tuinenee hii madhabahu, tuiambie ifanyeje kwa watu wa Ngutini. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Alafu nitaitia mafuta, kwa hayo mafuta, kwa hiyo sadaka na yale maombi yamefanywa, hivyo ndivyo itafanyika kwa kanisa hili na maeneo haya. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na ndio maana kuna watu ukiwaalika wa kanisa hawezi kubali ahubiri kama sio kwa madhabahu yako, kwa sababu hajui ulineneaje hii madhabahu yako. Atahubiri, atakuwa anatembea hapa chini,
Hataki shida.
Aende huku. Hata wale ambao wanajua Hataki shida, atakuwa anazungukia hapa chini, aende hivi, Yesu asifiwe, si nini, mpaka mnashangaa, kwani kuna nini?
Hawataki shida.
Ni watu ambao wanaelewa. Unaweza kanyaga madhabahu, haleluya, haleluya, ambao ukitofautiana nayo, ukitoka pale unakwenda unakufa.
Amen.
Labda iliapisiwa kama anatoaga nabii wa uongo akufe. Wewe tabia yako ndio. Tabia yako ukienda.
Haleluya, haleluya. Iliapisiwaje? Unatoka hapo unakufa kiroho. Haleluya, haleluya. Unatoka hapo unaanza kuwa na tabia zingine ambazo hazieleweki. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na pengine hizo matabia ndizo ambazo zilinenwa kwa ile madhabahu. Unakuta wale watu walio na tabia ya kupandapanda madhabahu baba hawazielewi, mwisho wao unakuwa mbaya. Haleluya. Kuna wengi huduma zao zimemalizwa kupitia kwa madhabahu za watu. Kuna mtumishi Tanzania alikuwa na upako mwingi sana, mambo makuu yalikuwa yanatendeka. Mwanamke akaangaliwa, akaalikwa, akaenda. Kutoka hiyo Alipopanda madhabahu, alipotoka hapo, hapo ndio kila kitu chake kiliishia. Mpaka leo hii huwa analia, anatamani kile kiwango ambacho alikuwa, imeshindikana. Mpaka imefikia mwenyewe ameanza kuugua, kuwa mgonjwa, anavamiwa na magonjwa. Akasema, mtumishi, mimi nataka tu unisaidie, maana sielewi kilichofanyika ni nini. Akaniambia, naomba unitafutie manabii waje wanitabirie. Sikia, nitafuta manabii waje wanitabirie, waniambie nilipatwa na shida gani, maana hajui, anataka kujua. Akaniambia, mtumishi, nakutuma nitafutie manabii waje wanitabirie, maana nimejaribu kila njia, nimefunga dry na desert, hakuna kitu. Haleluya. Hali inazidi kuwa mbaya, ninazidi kuteseka. Nimetoa mali zangu kwa ajili ya huduma, nimetoa pesa kwa ajili ya huduma, lakini kiroho ninazidi kudidimia. Ninataka kujua shida iko wapi. Kama Mungu hatakufunulia wewe, kanitafutie manabii uniletee. Huko Kenya nasikia kuna manabii wengi sana. Haleluya. Kwa hivyo nilipewa tenda kutafuta manabii. Waende wakamweleza mtumishi shida gani ilitokea, upako ulipotelea wapi, nguvu ya kuponya wagonjwa ilipotelea wapi, nguvu ya kufanya miujiza ilipotelea wapi. Nikamwambia nipe muda, nipe muda nitakujibu. Haleluya. Nikachukua muda nikaingia kwa maombi, nikaongea na Mungu aliye hai. Mungu akanipa jibu. Kumbe kitu alifanya yule mtumishi alipomwalika na alipokubali ataenda, haleluya, akachukua watumishi wengine na wakaenda wakanunua mishumaa miekundu na nyeupe, wakapaka ile madhabahu round, wakaziwasha, alafu wakainenea ile madhabahu, akikanyaga hapa, ule upako wake kama mshumaa uisha kama mshumaa. Vile hiyo mishumaa inaisha ikiwaka, hivyo ndio ule upako ule ndani yake uishe, hivyo ndio hayo maono yaishe, hivyo ndio unabii uishe, hivyo ndio upako wa uponyaji uishe. Eh? Wakitumia nini? Madhabahu. Haleluya. Akakaa akajipanga vizuri. Haleluya. Akaenda. Nikamwambia, nikamweleza, akaniambia ni kweli. Kutoka hiyo siku nilitoka kwa hiyo kanisa, nilikuwa mwisho wangu wa kufanya huduma. Basi ndio ilifanyika. Ulikomeshwa.
Furukuti tena.
Mwanamke furukuti tena. Mwanamke anasumbua sumbua hapa. Tunaponya ponya watu eti maunabii nini na nini. Haleluya. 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 Bwana Yesu ainuliwe. Ndio maana nasema kwamba madhabahu hufanya kazi kulingana vile ilivyonenewa, sadaka ikitumika. Haleluya. Haleluya. Vile sadaka inavyokuwa kubwa ndivyo nguvu inavyokuwa nyingi kwa ile madhabahu. Ndivyo uwezo unaokuwa mwingi kwa ile madhabahu. Ndivyo upako unakuwa mkubwa kwa yale madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya. Ndio maana nawaambia tabia ya kucheza madhabahu ambayo msijui. Eti ni kanisani. Chunge. Hapo ndipo wengi huduma zimefilia. Hapo ndipo wengi huduma zimeishia. Haleluya. Nilikuwa naona Askofu Zakaria Kakobe akisafiri, hakuna mtu anakanyaga ile madhabahu. Kwanza wanawekewa mkanini video TV.
Wasikize mahubiri yaliyohubiriwa sijui miaka mingapi iliyopita. Alafu waombewe pale na ule mtu akiwa pale chini waende nyumbani. Hakuna anayeruhusiwa hata mdogo wake. Haleluya. Ndio sasa unaona kuna baadhi ya makanisa pale kwa madhabahu kumewekwa geti. Hayo maeneo
Tena ya chuma.
ya chuma pamewekwa geti.
Haingii mtu hapo.
Haingii mtu, ni mtumishi peke yake. Ni wengine wote ni wapi? Ni huko. Yeye peke yake ndiye anatanua kwa hiyo madhabahu. Anajua ni kwa nini. Unajua sisi tuko na shida moja ya saa zote kutubu kwa hii madhabahu. Kwa sababu gani? Imewekwa free kila mtu kuingia.
Ni kweli.
Huyu anatoka huko,
Fagio lake.
Huyu ametoka sijui wapi.
huyu ametoka sijui wapi, huyu ametoka sijui wapi, huyu ametoka wapi, anakuja sijui baba sijui nani na nini.
Lala wapi?
Mwingine ana miezi 6 hajaonekana kanisani, amekuja straight kwa sababu alikuwa ni mwimbaji zamani, straight kwa madhabahu.
Yeah. Yes.
Hiyo miezi 6 mnajua alikuwa wapi?
Madhabahu. Nafanya nini?
Hiyo miezi 3 mnajua kwamba mnajua alikuwa anafanya nini? Kwa sababu kama unakuta saa zote madhabahu inanajisika.
Na manabii wanalia.
Hata unakuta saa zote manabii wanalia, jamani madhabahu ni chafu, jamani madhabahu ni chafu. Mnashindwa uchafu, tunashinda tukitubu hapa
Kwa kazi ni kutubu.
uchafu. Na kwa hivyo inakuwa kazi ni kutubu.
Maana mnatubu ina najisi.
Maana mnatubu inanajisiwa, mnatubu inanajisiwa. Ni kama vile unafagia uchafu unakuja na mwagwa, unakuja unaangalia, angalia bado uchafu hapa ni nani? Unachukua ufagio. Ushafagia ukitoka ukirudi unakuta uchafu mwingine sasa wa ndizi, maganda ya ndizi yamemwagwa hapo.
Viazi.
Huyu mtu nikimjua
Namuonesha.
nitamuonyesha.
Nachukua fagio.
Unachukua ufagio unafagia. Ukienda ukirudi maganda ya mihogo iko hapo. Halo.
Ya kuku.
Mavi ya kuku. Kwa hivyo inakuwa kazi yako ni kufagia na wengine wanachafua. Kwa hivyo wewe unatubu kwa ajili ya madhabahu ukiitakasa, na kuna wengine wanatumiwa kuchafua. Saa zote manabii wanalia, jamani tubuni, madhabahu ni chafu, madhabahu iko hivi na vile. Kuna ile mnashangaa, huu uchafu unatoka wapi? Ndio maana wameamua kuweka geti. Wamechoka kutubu.
Ni kweli.
Halo.
Wameweka ya chuma.
Wameweka geti
Kama
tena ya chuma. Mara akijitakasa ni yeye.
Yeah.
Ni yeye.
Yes. Anajielewa.
kinajisika atajua ni
Na kinajisika atajua ndiye ndiye amenajisi. Maana anaingia pale yeye peke yake. Akiwa sahihi shida. Unatoka huko, watoto wa Sunday school wako hapo, utafanyaje?
Kila mtu na staili yake.
Kila mtu anakuja pale na staili yake.
Mwingine ametoka Herodi.
Eh?
Mwingine ametoka guest.
Mwingine amelalia guest akija kwa madhabahu.
Ni kweli.
nampatia maiki.
Akija hapo anapatia mic.
Punguza sifa.
Yule alikuwa ni mwimbaji.
Maana mnajua ni mwimbaji. Ah, dada atatuimbia. Unajua amelala wapi?
Hujui. Alikuwa na nani?
Halo. Eh?
Madhabahu ilipiga kwetu ilikuwa kazi.
Eh? Nakwambia mtatupa kama mtia kile.
Kabisa. Mpaka wengine sasa ukiambia watubu huko. Wanasema sisi tumechoka pia.
Sisi tumechoka.
Hii mambo ya kutubu sasa kila siku.
Kila siku tunatubu. Kwani kuna nini tunatubu kila wakati?
Unabaki ukitubu peke yako.
Lakini manabii wanaona kuna uchafu na sisi hakuna
Hewa.
Huko maana roho anaonyesha.
huko. Maana baada ya kutoka kuna yule aliyekuja na akaja moja kwa moja kwa madhabahu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe. Mungu atusaidie wapendwa.
Amen.
Haya makanisa makubwa tutajenga. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tutaweka geti kwa madhabahu.
Yes.
Ni mtumishi pekee yake anakanyaga.
Angalau.
Kama ni waimbaji wanaimbia kule, watu wa Sunday school wanaimbia kule.
Sasa. Yes.
Haleluya. Anayekanyaga madhabahu ni mtumishi peke yake. Ambaye akichafua anajua ni amechafua. Utatubu mwenyewe.
Mungu atadili na wewe peke yako.
Halo. Bwana Yesu atukuzwe.
Anasema angalau wapumzike.
Haleluya. Angalau
Angalau
Wapumzike.
pumzike. Haleluya.
Haleluya, haleluya! Bwana Yesu ainuliwe. Saa ingine ndio unakuta wewe ni mtumishi, ndio umetubu, huyu amekuja kuchelewa hajatubu. Haleluya, unampatia mic, haleluya, hajatubu.
Amekuja saa 6, amekuja saa 5. Na nyinyi mlikuwa kwenye kutubu kujitakasa saa 3. Na amekuja moja kwa moja, na kwanza huyo ni wa madhabahuni. Na kiti yake inakuwanga pale.
Kuna kazi.
Anapita nani pale? Na mtu unajua mtumishi?
Hakuna kiti yake kule.
Wakati anaposhika, haleluya, tayari ile mic sasa inaisha. Anapokurudishia wewe mtumishi.
Usajili kuzimu.
Eh? Nini?
Ashakuja.
Ndio maana Mungu akasema niwe na maiki yangu peke yangu inamzungumza.
Amen. Glory to God.
Kwa sababu ya hiyo tabia.
Yes.
Haleluya. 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 Maana kama siku hizi mtumishi amepata cheo, anatembea na maiki zake. Hiyo ndio sababu Mungu akasema niwe na maiki zangu ambazo kuhusu na mtu.
Amina.
Maana mimi nimeangaa, nimejitubu wiki nzima, nimetubu wiki nzima, Bwana nitakase. Leo nimekuja nikakupatia wewe ambaye hujatubu. Umeitumia ukanirudishia. Ukaniambukiza unajisi wako.
Ukasajiliwa kuzimu tena.
Haleluya. Unahubiri mahubiri hayaendi. Unashinda na niliomba. Nikeshe upako kuna shida gani?
Ombezi wanaona kuna uzito.
Ombezi wanaona kuna uzito. Kwa sababu mchezo ulifanyika hapo hapo tu. Hapo hapo ndipo mchezo ulifanyika. Shetani akapata nafasi. Haleluya. Lakini bado siku hizi watumishi sasa wanajiringa ati mtu anakuwa yuko na mic yake. Kwani wengine wakitumia kwani wako na TB watamwambukiza. Wacha nikwambie. Sio mambo na magonjwa. Ni mambo na utakatifu. Halo. Haleluya. Sio mambo na magonjwa. Hata ukitumia mic ukiwa na TB miezi nishika. Haleluya. Lakini shida ni nini? Utakatifu. Haleluya. Kwa hivyo madhabahu ya Mungu ikishawekwa wakfu inahitajika kutunzwa.
Amen.
Haleluya. Inahitajika kutunzwa. Inahitajika kuheshimiwa. Halo. Bwana Yesu atukuzwe. Kuheshimiwa. Unakuta wengine wamekuja na watoto hapa, pengine wamekuja fanya kazi. Mtoto ati mtoto analala, unakuta ametandikiwa wapi? Kwa madhabahu. Ndio mahali pakosefu. Anakojoa hapo kwa madhabahu. Eh?
Hata si zamani tulikuwa tunafanyaga hivi. Mtoto analala, sababu ni mtumishi, namlaza hapa chini ya meza. Tukakemewa.
Mtoto mdogo ajua anakojoa hapo. Wewe nawe, wewe unakojoa kwa madhabahu, kujua kwa madhabahu nini? Unasaidia nini? Asha najisi. Madhabahu ni ya kuheshimiwa, madhabahu ni ya kutunzwa, madhabahu ni ya kuangaliwa vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo havifai kufanyika kwa madhabahu. Unajua hii ni mchafu umekuja kuchelewa. Kaa kando, unakwenda kwa fanya nini?
Watu washatubu.
Watu washatubu. Wewe umekuja saa 5:30. Tena usipopewa nafasi ya kufanya huduma unakasirika. Mimi ni mtumishi, siku hizi hawanitambui. Tukutambue vipi? Hiyo madhabahu unaitumikia yenyewe huiheshimu. Haleluya. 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 Bwana Yesu ainuliwe. Mkiwa na kesi zenu mmekosana kule, haleluya.
Eti mmeletana kwa mtumishi, msikae kwa madhabahu fanya kesi. Halo, mfanye nini? Sio kwa madhabahu fanya kesi. Ketini hapo. Maana katika ile ya kuzungumza mmoja anaweza kushikwa na hasira hata akamtukana.
Wakati
Amemtukania wapi?
au kumrushia ngumi.
Amemrushia ngumi wapi? Mimi hiyo kitu niliona siku moja pale mjini. Jamaa amekuja amekosana na mke wake. Lakini bahati ni kutoka kitambo. Kiwa na pale chini ya mti. Na kutoa nje kabisa kanisa, tumekaa pale chini ya mti. Kwa tumeketi pale. Sijui mwanamke aliongea, niliona jamaa ameinuka ametupa ngumi. Mwanamke akahepa huu, akasema haya, ingekuwa kwa madhabahu.
Basi.
Unachio najisi wa nini? Wa ngumi. Wazee wa kanisa wanaanza kufanya nini?
Matusi.
Tena wanaanza kuzikunja kwa madhabahu.
Maana ni roho hiyo.
Maana leo tayari ililetwa pale.
Eh?
Wanatiana mangumi.
Na shida imetoka wapi?
Unashindwa imetoka wapi? Kumbe ni kitu kufanyia madhabahuni. Watu wakarushiana makonde hapo.
Sambazwa pale.
Haleluya. Madhabahu ya kuheshimiwa.
Amen.
Kama ni kesi pale kwa mrasha pale chini.
Huko. Yes, kule chini.
Chukua viti kae pale. Wakirusha makonde pale, wabingirishane huko, shauri yao.
Wapigishane tu. Jesus.
Haleluya.
Amen.
Mimi nilijionea vitu kwa siku nikasema, ai, kumbe ndio Mungu huwa ananikataza kufanyia kesi kwa madhabahu.
Yes.
Leo nimefanyika vituko hapo. Yaani alijisahau kama mimi niko na wao wamekuja nisuluhishe.
Anaona umechelewa.
Aliona na kwambia alinyanyuka sikia ngumi na mwanamke yuko sawa. Ilihepwa ikapita shwa.
Anajua mwenyewe.
Nikajua wameshaanza kupigana. Kama alijua timing. Alipoona amesema akajua hapa inarushwa akainama.
Jambo la kawaida.
Naweza enda mbizi kapiga mtumishi.
Kapiga tena imeingia kwa mtumishi. Pole pole mtumishi. Mtumishi lakini jino liko nje. Ningemzibua lakini
Akimpigia kwa madhabahu ampiga mtumishi.
mtumishi anatema damu. Nenda alikuwa anafanya kesi.
Na jino.
Jino liko huko tayari linatingishika. Haleluya. Kuna vitu watu wakija na kwambia chukueni viti.
Twendeni pale nje.
Twendeni pale nje. Ili msinajis madhabahu. Hata kama ni mshirika,
Hata kama ni mzee wa kanisa.
hata kama ni mzee wa kanisa, lakini amekuja ni mambo ambayo hayahusu nini?
Nyumbani.
Hayahusu madhabahu. Yo. Mwambie njoo, chukua viti njoo tukae. Maana siku umerusha kimengo. Tu umehepa umeingia kwa ukuta wa kanisa tu.
Amen.
Hizi ni vitu zinafanyika. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Madhabahu ni ya kuheshimiwa, madhabahu ni ya kutunzwa, madhabahu ni ya kulindwa.
Amen.
Sio yafanyia upuzi upuzi tu. Mtu akitaka kuita mbaya, mtumishi akuite mbaya.
Amen.
Lakini wasiwape kazi ya kutubu saa zote kwa ajili ya madhabahu. Lazima madhabahu iwekewe sheria kwa ajili ya kuitunza, kwa ajili ya kuilinda. Haleluya. Na ndio maana madhabahu ya giza imewekewa watu wa kuilinda na kuitunza. Wewe mwisho wako ni hapo, hao wengine wanahusika. Kwa sababu hawataki ule unajisi kwa madhabahu ya Mungu, kwa madhabahu ya miungu yao.
Walikuwa wanaangalia mpaka umri.
Sasa mpaka umri,
Umri fulani umefika mahali fulani au
huyu ndiye anaweza kaa hapa.
Haleluya. Pengine nikaenda mahali nikakuta kuna binti wa miaka sijui 18 eti amechaguliwa ni mzee wa kanisa. Nikauliza, nyinyi mna akili nzuri?
Mapenzi kama
Huyu ni binti wa kanisa, si mzee. Haleluya. Huyu ana uzee gani wa kuwa mzee wa kanisa?
Anaweza kushauri vipi?
Anashauri nani?
Naye ni mtoto mdogo.
Yeye ni mtoto mdogo, anashauri vipi kama mchungaji? Maana wazee wa kanisa ndio washauri wa mtumishi. Haya, huyu mtoto ameweka hapa anashauri nini? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo kuanzia leo ile michezo ambayo imekuwa ikichezwa hapa mbele baada ya shughuli hii
Yes.
ishe,
Amen.
ikome.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na pia si watu wote wakuombea kwa madhabahu. Wengine sasa kuleta kwa madhabahu huko. Haleluya.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Maana hii ni gharama. Kama ifanye ni gharama. Wewe fikiri ile gharama yote ije kuharibiwa na mtu ndani ya dakika. Haleluya. Haleluya. Watu wanatupiana maneno machafu huko kwa madhabahu.
Imagine.
Uniambii kitu wewe kwa madhabahu.
Ukizaliwa na kuona.
Ukizaliwa na kuona mtu wa fulani wewe na unajisahau huko kwa madhabahu. Haleluya. Na kuna wengine najua, haleluya, mwe makini akina mtumishi Elida. Hata wakikatazwa wanajileta vichwa vichwa mpaka madhabahu.
Yes.
Toa. Toa nje. Kaa kule. Haleluya. Ndio unakuta siku hizi mjini kuna watu ulikuwa ukiona kwa madhabahu sasa hivi waoni tena. Kwa sababu tulichoka nini? Tulichoka kutubu. Haleluya. Mungu akachagua walinzi wa madhabahu wangapi? Walinzi wa nini? Walinzi wa madhabahu. Nitaweka wakfu rasmi. Mali ambayo niweke wakfu rasmi. Wao ni walinzi wa madhabahu. Kuleta ujinga akikutoa tupo nje. Na hiyo ndio kwa sababu ya ulinzi. Mungu ameona jinsi watu wamekuwa wakiteseka, mnatubu saa zote, mnatubu saa zote, na kumekuwa na watu ambao hawajali. Na hao walinzi ni manabii, sio walinzi vipi. Kwa hivyo kufanya kitu pale wataonyeshwa na Mungu. Pale umelalia ndio kaja. Hello.
Mahali asubuhi imekupata.
Kwa hivyo nashangaa mtu kija na bwana leo wewe keti hapa.
Ni kweli.
Kwa hivyo nimepewa CCTV ngapi? 3 za madhabahu.
Amen.
Na super power. Na sio mjini peke yake. Nimeambiwa pahali popote nitakapoenda niwe na hizi CCTV 3 niwe nazo.
Amen.
Kila mahali nikienda niwe nazo. Pia kwa hivyo hata nikiwa nazo pale pia zitakuwa zinaangalia hiyo madhabahu ikoje.
Amen.
Kwa hivyo ukija ukiona watu watumishi wako nje kwa madhabahu ukitolewa nje, ndugu tulia. Watarudi hapo wakati nimeondoka.
Sandikiza yetu.
Inaitwa timu Dadi. Nimekwambia niko na ngapi? Kumi na ngapi? 12. Niko nao 12 timu Dadi.
Amen.
Isiende mahali peke yangu, ndio naenda na wao.
Amina.
Kwa hivyo ndio macho naenda nayo kufika mahali naambia Dadi, hapa kuna jambo hili na hili.
Ili kurahisishiwa kazi.
Yes.
Haleluya, haleluya! Bwana Yesu ainuliwe. Maana madhabahu hii itakuwa na hadhi ya hali ya juu.
Amen.
Kuna uwezo wakicheza nayo wataangamia, wataumia.
Ni kweli. Amen.
Haleluya! Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya! Kwa hivyo leo kuna mambo tunakwenda. Haleluya,
Amen.
juu ya madhabahu. Haleluya, Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama ukiona mtu ameketi kando kule, mbona yeye na madhabahu ameketi hapo, achana naye, maana anajijua mwenyewe, anajua pale amelalia, pale ametokea. Kuna mahali usubuhi yake imemkuta. Ndio. Haleluya. Kutoka 38 nimalize pale. Kwa hivyo na naamini hata hii madhabahu hii naamini Mungu ataiweka walinzi
Amen.
ili pasiwe na machezo ya kunini saa zote ya kutubu.
Amen.
Kutoka 38. Usome kwanza mstari wa kwanza tu.
Kisha akafanya hiyo madhabahu
Kisha akafanya hiyo madhabahu
ya sadaka ya kuteketezwa
ya sadaka ya kuteketezwa
ya mti wa mshita,
ya mti wa mshita,
urefu wake ulikuwa
urefu wake ulikuwa
dhiraa 5
dhiraa 5
na upana wake ulikuwa
na upana wake ulikuwa dhiraa 5.
dhiraa 5. Ilikuwa mraba
Ilikuwa mraba
na kwenda juu wake ulikuwa dhiraa 3.
na kwenda juu ilikuwa dhiraa 3.
Naye akazifanya pembe zake
Naye akazifanya pembe zake
katika ncha zake 4.
katika ncha zake 4.
Hizo pembe zilikuwa za kitu kimoja,
Hizo pembe zilikuwa za kitu kimoja,
za kitu kimoja nayo.
za kitu kimoja nayo.
Naye aliifunika shaba.
Nayo aliifunika,
Naye akaifunika shaba.
Naye akaifunika shaba.
Kisha akafanya vyombo vyote.
Kisha akafanya vyombo vyote vya madhabahu,
vya madhabahu, yaani sufuria zake,
yaani sufuria zake, na majembe, na majembe yake, na mabakuli yake, na uma zake,
na majembe, na majembe yake, na mabakuli yake, na uma zake, na meko yake, vyombo vyake vyote, akavifanya vya shaba.
na meko yake, vyombo vyake vyote Akavifanya vya shaba.
Naye akaifanyia madhabahu,
Naye akaifanyia madhabahu
wavu wa shaba,
wavu wa shaba,
akautia chini ya ukingo,
akautia chini ya ukingo,
kuizunguka pembe zote,
kuizunguka pembe zote,
ukawa katikati ya hiyo
ikawa katikati ya hiyo Ya hiyo madhabahu.
madhabahu. 5. Naye akausubu
Naye
akausubu vikuku vinne kwa kutiwa katika zile pembe nne
Naye akasubu vikuku vinne kwa kutiwa katika zile pembe nne za huo wavu wa shaba,
za huo wavu wa shaba, viwe mahali pa kutia ile miti.
Liwe mahali pa kutia ile miti
na kuichukulia.
Na kuichukulia.
Naye akaifanya hiyo miti
Na akaifanya hiyo miti kwa mti wa mshita
kwa mti wa mshita na kuifunika shaba.
Na kuifunika shaba.
Naye akaitia ile miti
Na akaitia ile miti katika vile vikuku
katika vile vikuku vilivyokuwa katika mbavu
vilivyokuwa katika mbavu za hiyo madhabahu,
za hiyo madhabahu, ili kuichukua, akaifanya yenye mvungu
ili kuichukua, akaifanya yenye mvungu Na nini hiyo?
ndani.
Ile madhabahu akaifanya yenye mvungu ndani.
Hiyo madhabahu Yaani kwa madhabahu kulikuwa na mvungu,
Kulikuwa na mvungu,
kwa zile mbao.
Kwa zile mbao.
Kisha akafanya hiyo birika
Kisha akafanya hiyo birika ya shaba na tako lake La shaba.
ya shaba na tako lake la shaba. Shaba hiyo
Shaba hiyo ilikuwa ni ya vioo
vya wanawake wenye kutumika
vya wanawake wenye kutumika, ilikuwa vya wanawake wenye kutumika.
Wenye kutumika.
Wapi?
Madhabahuni,
Kwenye madhabahuni,
waliokuwa wakitumika
Waliokuwa wakitumika
mlangoni mwa hema ya kukutania,
mlangoni mwa hema ya kukutania,
kutengeneza behewa la sanduku la agano.
Kutengeneza behewa la sanduku la agano. Tulia pale. Sasa unaona hiyo ni madhabahu imetengenezwa na shaba, imetengenezwa na miti, vitu mbalimbali vile alivyoagiza Mungu. Hebu niambie, ukijaribu kupiga hesabu hiyo madhabahu ilikuwa ni ya gharama gani?
Milioni.
Ilikuwa ni gharama kubwa. Na kuna mahali soma nikwambia kwamba huyo aliambiwa atengeneze madhabahu na afinike na dhahabu tupu, na vyombo ambavyo vinatoka kwa madhabahu vyote viwe ni vya nini? Vya dhahabu tupu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndio maana nikasema kwamba kila madhabahu iko na gharama yake. Zingine ziko za gharama ya juu, zingine za gharama ya chini, zingine gharama ya katikati. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Kwa hiyo zingine utengenezaji wa madhabahu, zingine Mungu anaweza kupa mwelekeo. Hapa tengeneza hivi, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi. Ndio ukienda katika kila kanisa ina vile madhabahu zake zimejengwa, kuna vile madhabahu zimepambwa. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ni kwamba hapo ni mahali pa Mungu. Kwa hivyo Mungu ndiye anasema kuwe namna gani, anasema ni nini kifanyike. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima tuilinde madhabahu, lazima tuitunze madhabahu, lazima tuiheshimu madhabahu. Na wale wanaotumika madhabahuni wahakikishe ni watu ambao wanatubu kila wakati, wanajitakasa kabla hawajaingia kwa hiyo madhabahu. Kama sivyo, itakuwa saa zote ni kilio, madhabahu ni chafu, madhabahu ni chafu, madhabahu imekaa hivi, madhabahu imekaa hivi. Hata mkiingia baada, hakuna kazi ingine, inakuwa ni kazi ya kurudia kila siku. Haleluya! Mpaka wakati mtakuwa na kanisa kubwa hapo mahali mpaweke nini,
Chuma.
Paweke chuma na mlango. Mtumishi akishaingia anajifungia pale, mng'ang'ane wenyewe na matope zenu. Halo, Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya, haleluya. Hata mtu amekanyaga matope huko anakuja paka kwa madhabahu, kwanza anajifutia hapo ile carpet ya madhabahu, sababu anajua kuna waoshaji. Hawaheshimu madhabahu kwa sababu imewekwa free tu, iko huru tu. Haleluya. Huo uhuru kuanzia leo unaisha. Lazima madhabahu hii iheshimiwe, maana imetengenezwa kwa gharama. Tumekuja mara ngapi? Mara nyingi. Mapikipiki yameharibika kwa sababu ya madhabahu, maana shetani hayataki.
Kuna watumishi wamepata shida, wameugua kwa sababu hii madhabahu. Kwa kuiona imekuwa hivi. Kwa hivyo tusiache ichezewe. Tumegharamika madhabahu. Umesikia sema ni mwenyeji kwa sababu amekuwa kutoka kule akija hapa kwa hii madhabahu kutengeneza. Naacha shughuli kule tunakuja.
Na watu wanaiombea usiku.
Na kuna wanaiombea usiku na mchana hii madhabahu. Haleluya. Haleluya. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo wale ambao walikuwa waelewi madhabahu ni nini, umeelewa, usiichezee madhabahu. Inaweza kukupiga ikakuua. Unaweza kupigwa kwa laana, kwa mateso mbalimbali. Haleluya. Bwana apewe sifa. Mungu abariki.
Hiyo shangwe na vigelegele sijasikia.